Taarifa DC akitoa taarifa za ujenzi. Jana ujuzi nimewasikia wenzangu kule Ikungi wanasema cheo cha UDC kifutwe, cheo cha ukuu wa mkoa kifutwe. Hivi wana akili kweli? Utafutaje cheo ambacho Mheshimiwa Rais anaongeza nguvu yake ya kumfikia mwananchi? Hii ni mikono ya rais kukufikia wewe. Mkuu wa wilaya ni nafasi yako kumfikia. Wanasema wafute wakati wamemteua, niwape siri, wameteua katibu wa nyanda sijui za kaskazini sijui wapi huko, anaitwa Mnyawami, ni wa Iringa lakini wamempa Serengeti. Ila wao sisi wanataka tusiwape eti tuchaguane humu Mkilolo awe DC. Haiwezekani. Mnamtaka DC amumtaki? Mnamtaka mkuu wa mkoa amumtaki? Sasa wanaokula maharage gani hawa?
Badala ya kusema mtaa au kijiji, sasa hivi tunakwenda mtu na mtu. Tuko katika zoezi la kuongeza wanachama, na hili zoezi linafaa lianzie ndani ya familia. Sawa, wana CCM wenzangu, vijana mpo, wakina mama, wazee wenzangu, asanteni sana.
Leo umekuja kufunga uzinduzi wa kusherehekea miaka 46 tangia chama chetu kimezaliwa. Umekuja vile vile sambamba na kuzindua ofisi yetu ya wilaya ya Kilolo. Kwa hiyo tunataka kukuahidi kwamba sasa tutaenda kata kwa kata. Siku zinazokuja utakuja kutuzindulia ofisi za kata. Kwa kuwa tuna kata nyingi, tutakuwa tunakupa sample tu kwamba leo mwaka huu unazindua kata hii kwa niaba ya kata 20 zilizojengwa. Tutakapotimiza miaka 50 ya Chama cha Mapinduzi, kwa mkoa wetu wa Iringa tutakuwa na ofisi kata zote 106.
Sasa hivi semeni tutamuunga mkono ndo aendelee kutekeleza. Vijana.
Nchi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kila kitu, tunajiona maskini, hatuna madawa, watoto wetu wanasoma elimu mbovu, askari na wafanyakazi wetu wanalipwa vibaya kwa sababu ya uongozi mbovu ambao tumekuwa nao kwa miaka mingi. Tatizo la nchi yetu sio rasilimali, ni tatizo la kiuongozi. Tuna bunge ambalo haliwajibiki kwa watu. Tuna waziri wa fedha ambaye yeye anafikiri sifa ya kuwa waziri wa fedha ni kuvaa skafu lenye bendera ya taifa, sio kutoa matatizo na majibu ya kiuchumi kwa watu. Tuna matatizo leo, chakula kimepanda bei, watumishi wanalia. Mwenyekiti, wafanyakazi wa nchi hii ambao wameitumikia taifa hili, wazee wastaafu, askari, wafanyakazi mbalimbali, wanajeshi, watu wa usalama wa taifa, wametumikia taifa hili kwa miaka mingi. Leo wanafikia wakati wa kustaafu. Wakati wa kustaafu wanadhulumiwa mafao yao. Kuna tatizo kubwa, na hili nalisema Ikungi liende kwa nchi nzima, kwa kitu kinachoitwa kikokotoo. Na Chadema tuna wajibu wa kutoa mwelekeo wa kuhakikisha wafanyakazi wa nchi hii wanapewa mafao yao. Mwaka 2000 wataendelea na skimu ile ya zamani ya malipo ya mkupuo ambayo ilikuwa 50%. Leo wamefikia sehemu mwalimu amefanya kazi, anajua anakwenda kustaafu apate milioni 100 au milioni 70 ajenge, anakwenda kupewa shilingi milioni 25. Na hizi fedha sio kwamba zimepotea, ni fedha ambazo serikali imekopa na zingine zikaibiwa zikafanya shughuli ambayo sio iliyokusudiwa. Hizi ni fedha za umma, ni fedha za watu waliowekeza. Chadema hatutakubali na tutasimama na wafanyakazi kuhakikisha wanalipwa mafao yao. Jambo la pili ni ardhi inayoporwa kwenye nchi hii ikiwemo Ikungi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nafikiri unajua Kuna watu wamekuja hapa wanaitwa wawekezaji, wanapewa ardhi na kijiji zaidi ya eka 200 300. Sheria yetu ya vijiji inasema kijiji hakina mamlaka ya kutoa ardhi zaidi ya eka 50. Watu wanakuja hapa wanapewa ardhi zaidi eka 500, eka 1000. Vikongwe CCM kwa kukosa aibu inakwenda kuwatumikisha mpaka wazee ambao wanapewa TASAF eti wakachimbe mitaro ndio wapewe pesa ya TASAF. Mambo haya hatutakubali. Tumerudi barabarani, tuko tayari kwa mapambano. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kunisikiliza.